Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ndiyo kawaida siku ya Ijumaa Waislamu hukutana wakaweza kuambiana machache ambayo kwamba yafungamana na dini yao, ili wajiangalie wako wapi na watakiwa waweko wapi. Khutba yetu ya leo tumependa tujiangalie na kujipima katika sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza katika Qur'ani, na sifa kama hizo kila mmoja wetu apenda kujipamba nazo, au apenda uhakika kuwa apenda kuitwa nazo, lakini kweli tumehakikishika nazo sifatul mu'min fil Qur'an. Mu'min katika Qur'ani ameelezewa ana sifa gani. Bila shaka sisi Waislamu hatuna kitu ambacho kwamba ni bora kina maelezo bora na maelezo ambayo kwamba twatakiwa tuyakubali 100% kama Qur'ani. Sasa suala, mimi na wewe ambao kwamba twajiita tuna imani, Qur'ani yaelezea mwenye imani ni mtu gani, ili ujipime ni kweli mimi nastahiki kuitwa mumin au ni jina hakika bado haijapatikana. Sababu wenzetu waliweza kufanyiwa correction, kurekebishwa wakati wahi wateremka. Qalat al-a'rabu amanna. A'rab, mabadwi, watu wa mashamba, walijihisi kwamba maadamu washasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sisi ndio wenye imani. Lakini kwa bahati nzuri ikawa mwenye kuwarakibisha na kuwakubali uko katika zama kama zile, wahyi ukateremka, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Musiseme kwamba nyinyi muna imani kisawasawa, nyi semeni Waislamu tu. Lakini kuwa mwafaa mastahiki kujiproud na kujifakhiri kusema kwamba nyinyi muna imani, hilo bado. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, imani bado haijaingia kwenye nyoyo zenu, haijavaa ndani ya mioyo zenu, vitendo vyenu bado havikubali kuelezea kwamba nyinyi ni watu muna imani. Sasa ni wingi ambao kwamba twaishi nao wahisi kwamba yeye ana imani, yeye ni mu'min kisawa sawa, lakini njoo kwenye soko la imani ndani ya Qur'ani, alafu jiweke na wewe mwafanana. Hizi sifa alizoeleza Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo alotuamrisha sisi tumwamini na yeye ndo anayemkubali ni nani mumin, ametuelezea sifa kama hizi ziko kwako. Zikiwa ziko, hata wewe ukaitwa mnafiki usijali. Ma asra'u ahadina Maana siku hizi tuna haraka, mtu kidogo amefanya lisokufurahisha wewe, yule mnafiki. Usijali mtu kukuita mnafiki, jali mtu akuite wewe ni mu'min, wewe ni mja mwema, na kumbe wewe ni kinyume na maelezo ya Qur'ani. Mtu jali wakati mtu atakuita wewe mtu mwema, wewe walii, wewe kadhaa, kumbe wewe ni kinyume na maelezo yaliyomo ndani ya Qur'ani. Lakini ikiwa wewe maelezo yako wewe yalivyo na maelezo yanavyoeleza Qur'ani yenda sambamba, hata ukaitwa kafiri usijali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innamal mu'minuna, na hatukukusanya aya zote za kuelezea mu'minin, lakini tumeangalia baadhi angalau tuweze kujipima katika hizi baadhi. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan ulaika humul mu'minuna haqqan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, innamal mu'minuna, hakika si lingine, ukitaka kuwajua mu'minina ni watu gani, alladhina ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, wakati anapotajwa Mwenyezi Mungu, wakati anapotajwa mambo ya Mwenyezi Mungu, wakati unapotajwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, hali yake wanakuwa na hali gani? Wajilat qulubuhum, zababaika nyoyo zao, kujua kweli mimi katika hali hii nimo. Tunapotajiwa mazuri aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu, je, wewe wastahiki kupata? Tunapotajiwa mabaya aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, je, wewe umeyaepuka? Idha dhukira Allah, anaposikia kutajwa Mwenyezi Mungu, ima litajwa jina lake, wakumbuka utukufu wake na namna gani yeye ametaka wewe umtii, na wewe vipi uko mbali na toa yake. Ukisikia inatajwa pepo ya Mwenyezi Mungu, je, mimi nastahiki kuingia pepo kama hiyo? Ninazo sifa au muahilati, specification za kunifanya mimi ni qualify kuingia peponi? Unaposikia moto watajwa, je, mimi ninayo mambo ambayo kwamba yaweza kunikinga na moto, au mimi niko ndani ya moto tele kwa tele? Wajilat qulubuhum, nyoyo za babaika, nyoyo za kosa utulivu kwa kujua utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa Qur'ani, hajasoma yeye mwenyewe, huyo amesomewa tu, zadathum imana, imani yazidi. Huyo amesomewa, je, akisoma mwenyewe? Tuliyat alaihim, wamesomewa tu wa Qur'ani. Sikia mtu akisoma Qur'ani, zadathum imana, kule kuisikia tu ile Qur'ani yazidi kumzidisha imani. Tumesomewa alhamdulillah, haswa katika mwezi kama huu. Mara ngapi twasomewa Qur'ani? Au mara ngapi tumesoma sisi wenyewe Qur'ani? Lakini suala ni percentage gani katika imani ambayo kwamba imezidi kwangu mimi na wewe? Zadatuhum imana, ile Qur'ani ikisoma, ile Qur'ani akisomewa humzidisha imani. Na wanazuoni wamekubaliana kwamba imani huzidi na hupungua. Fakum minal imani fi mazidi wa fi safai alqalbi dha tajdidi, kuwa siku zote minal imani, katika imani, Fi mazidi, wataka kuzidisha imani siku zote, siku zote taka imani kuizidisha wewe. Wa fi safai alqalbi, na katika kuusafisha moyo wako, usafishe na kila mabaya, usafishe kila maovu, usafishe na chuki, usafishe na hikdi, usafishe na hasadi, usafishe na suu dhanni, usafishe kuipenda dunia, usafishe na tamaa, usafishe na kila kitu baya. Dha tajdidi, wafanya upia, wausafishe kila siku moyo wako. Na wasafishwa kwa kitu gani? Bikathrati salati wa taati wa tarki mali nafsi min shahawati. Bikathrati salati, ukithirisha swala, kila ukiswali mara nyingi swala, ukiswali swala itakusaidia kuzidisha imani. Bikathrati salati wa taati wa tarki ma wa taati, na kukithirisha taa. Upande mmoja ambao kwamba kusaidia kuzidisha imani ni kukithirisha taa. Upande wa pili, wa tarki mali nafsi min shahawati, uwate kila shahwatu nafsi, matamanio ya nafsi. Nafsi haikupendelei mazuri, na ikikuamrisha zuri itakusababishia ndani yake ufanye ria. Nafsi haipendi kumwona mwendani wako apendekeza. Nafsi haipendi kumwona mwendani wako amepata kheri. Nafsi haipendi kumwona mwendani wako amekundukiwa. Nafsi haipendi kumwona mwendani wako yuwafanya ibada sana. Nafsi, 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 nafsi. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, lakini akamsifu qad aflaha man zakkaha. Kusafisha nafsi ndo kitu muhimu sana, na nafsi ndio akhbathu min 70 shaitana. Nafsi ni mbaya kuliko mashaitani 70, na ndio ilomfanya Ibilisi akawa Ibilisi. Ibilisi hakuna shetani alomwambia. Ibilisi alikataa kumsujudia Adam. Shetani gani alomtiatia Ibilisi akamwambia usimsujudie? Ule Ibilisi mpaka kuitwa shetani, hakuna shetani alomghuri Ibilisi, ni nafsi yake. Kwa hiyo nafsi ni mbaya kuanzia zamani kushinda huyu shetani. Shetani alikuja kuharibiwa na hiyo hiyo nafsi. Kwa hiyo kila ukiitakasa nafsi yako na machafu, imani yako huzidi. Fashahwatu nafsi maa dhunubi mujibatani qaswata alqulubi. Shahwa, kufuata matamanio ya nafsi na madhambi, haya mawili hukusababishia wewe moyo wako ususuwae, yani moyo wako usikubali tena mawaidha, moyo wako usiathirike na Qur'ani, moyo wako usiathirike na mazuri, moyo wako usiathirike hata na matukio. Umeona mwenzako amefanya jambo baya ambalo kwamba Mwenyezi Mungu halitaki, na Mwenyezi Mungu akataka kuonesha, ikapatikana natija mbaya kwake yeye, lakini wewe usiedheke. Amekosea step, si hodari, hakujua mahala pa kwenda, Mwenyezi Mungu akuedhee, angalia mwenzako huyu. Lakini moyo ukishakuwa umekuwa msusuwavu, yani moyo haukubali tena kheri, basi hauwezeki na jambo lolote, hata kitu umekiona we mwenyewe. Kwa hiyo alama ya imani ni kuathirika na Qur'ani. Ikiwa ukiisikia Qur'ani ya kuathiri, wewe ni mu'min. Ikiwa Qur'ani ikisomwa haikuathiri, jililie nafsi yako. Hata ukaitwa mtu gani, hata ukasifiwa kwa sifa gani, jua alokuumba wewe ndiye akujuae, na alama alokuwekea ni alama hizi, na huwezi kupata alama bora zaidi ya hizi. Na usimsikie mwingine kwambia usiwe na wasiwasi, we mashallah, hakuna mashallah. Waathirika ukilisikia jina la Mwenyezi Mungu, ukisikia mambo ya Mwenyezi Mungu, ayatillah, pepo ikitajwa waitamani, moto ukitajwa wauogopa, wewe ni muumini. Kisha wa ala rabbihim yatawakkalun, mategemezi yao makubwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tuambiwa hakikatu tawakkul, hakika ya kuwa wewe watawakali kwa Mwenyezi Mungu ni kuwa kile alokuwekea kilioko kwa Mwenyezi Mungu chako wewe una dhamana nacho kiliko kile uliokuwa nacho wewe mkononi. Lao umeishika shilingi 1000 hapa mkononi, mtu akakuuliza suala, hii 1000 na ambacho kwamba amekuandikia Mwenyezi Mungu, kipi wewe ambao kwamba una uhakika ni chako? Usiseme ni hii ni 1000, sema ni kile aloniandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hii maadamu hujaitumia wewe haijawa na hakika kuwa ni yako. Kwa hiyo wewe ni kuwa na hakika kuwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekisha kukigawanya ni chako, hicho hakuna budi utakipata, na ambacho si chako hakuna budi hakiwezi kuwa chako, hata kama kiko mkononi mwako. Na waja wengi sana twashindwa kuwa na hakikatu tawakkul, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Lao nyinyi mungekuwa muna uhakika kwamba wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kwamba wewe mbio zote uendazo huwezi kuzidisha kisokuwa chako. Ma min dabba, hakuna chochote alladhi yadubu ala al-ardhi, chatembea yula hii ni ardhi, ila Mwenyezi Mungu ametukua dhamana ni juu yake. Suala liko dhamana ya Mungu, wewe umeipakia percentage ngapi? Suala haliko kwamba je ni kweli nitapata. Suala liko wewe kweli waiamini dhamana ya Mungu au dhamana ya Mungu kwako haina nguvu? Maana ulimwengu ni hunu, wewe ukienda mbio mambo kazi, je usipokwenda wewe wafikiri kwenda mbio ndo ni uhakika wa kujiongezea? Aqilha wa tawakkal, fanya lakini ujue ni yeye, wapata kile kile alokuwekea yeye, si uhodari wako, si werevu wako, si ujanja wako, si sumbuko lako. Wangapi wameketi na Mungu akawapa, wangapi wamesumbuka na wasipate, na sote twaona. Lakini itakiwavyo wewe fanya utakavyofanya, lakini kuwa wa ala rabbihim yatawakkalun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia aqilha, mfunge huyo ngamia kisha utawakali. Usione kwamba mmeshamfunga basi, mmemfunga ukategemea kamba yako, tegemea ulinzi wa Mola wako. Na ndio wengi utaona akisha kujenga nyumba, akisha kuweka security, huona khalas, tayari mimi. Humsahau sasa, humsahau mudabbiril umur, mwenye kupangilia mambo, akamsahau security yake, wakaenda wakamharibia. Ilikuwa aweke security, aqilha wa tawakkal, weka lakini kisha mwambie fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Mimi nafanya ya Rabbi, nimetoka, kwa hiyo Mwenyezi Mungu nibarikie hili guu langu. Usione kutoka kwako ndio khalas, rudisha tena kwake yeye mambo. Kwa hiyo sifa ya mumin ni kwamba afanyalo ategemezea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yuqimuna salata, hawa ambao kwamba waathirika na utaji wa Mwenyezi Mungu, hawa ambao kwamba wababaika akitajwa Mwenyezi Mungu, hawa ambao kwamba hutawakali na kutegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa yao ni kusimamisha swala saa zote, si kwa ajili ya Ramadhani. Siku zote wao yuqimuna iqama ay almudawama ala salati, hawawati swala, sawa iwe Ramadhani sawa isiwe Ramadhani, siku zote wao waswali. Kisha wa mimma razaqnahum, wa mimma razaqnahum, kila tulowaruzuku, kile ambacho kwamba tumewaruzuku, baadhi ambao kwamba tumewaruzuku, yunfiquna. Wewe umeruzukiwa akili, akili yako umeweza kumsaidia nani? Au akili yako nkupoteza watu? Wewe umeruzukiwa fikra, fikra yako umeweza kusaidia jamii kwa jambo gani?
Wewe umeruzukiwa uhodari wa kuzungumza, mazungumzo yako yameweza kuwasaidia watu jamii kiasi gani? Wewe umeruzukiwa pesa, pesa zako zimeweza kusaidia watu kiasi gani? Wewe umeruzukiwa afya, afya yako umeweza kutumikia jamii kiasi gani? Wa mimma, baadhi ambayo kwamba sisi tumewaruzuku, elimu ni riziki, akili ni riziki, busara ni riziki, mali ni riziki, watoto ni riziki, chakula ni riziki. Riziki ziko aina nyingi sana. Wewe riziki uloruzukiwa ipi ambao kwamba waitoa? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Mwenyezi Mungu asema kila mmoja atoe uweza wake. Sema mimi sina, huna kabisa, hata fikra, hata neno zuri basi huna wewe, hata nasaha pia huna. Yani kuna baadhi ya binadamu hujui mwenzake aweza amenufaika na kitu gani, hata nasaha huna uwezo hata kumnasihi mtu wewe, huna uwezo kunasihi. Kaful adha anin nas, basi wewe usimuudhi mwenzako pia. Kadhalika mstahimilie aliyekuudhi. Huwezi kumpa neno zuri, usimpe neno baya. Huwezi kumpa neno baya pia, ukipata neno baya pia stahimili, subiri. Wewe yote huna, umeruzukiwa nini wewe? Yani umeruzukiwa kutoruzukiwa, haiwezekani. Ima fikisha zuri au kataza kufikisha baya. Na leo ni wengi sana, na ndio kaona katika aya nyingine Mwenyezi Mungu alipowasifu waumini alinena walladhina hum anil laghwi mu'ridhun. Katika sifa ya mumin ni wale ambao kwamba kila jambo ambalo kwamba ni laghwi halina faida kwake yeye akhira. Laghwi ni kila kitu hakina natija kwako wewe akhira. Mu'ridhun, hawakitazami, hawana habari nacho, hawakizungumzii. Yo matatizo makubwa sana kwamba sisi nahudhu fil laghwi, twapenda kuvama katika upuzi, twapenda kuchangia katika mambo yasiokuwa na maana, twapenda kuhimizana. Kuangalia kisokuwa na natija njema ni laghwi, kuzungumza kisokuwa na natija njema kwako wewe siku ya kiyama ni laghwi, kusikiliza kisokuwa na natija njema siku ya kiyama ni laghwi, kwenda katika kitu ambacho kwamba hakina natija njema ni laghwi, kushika, kupokea, kutoa kitu ambacho kwamba hakina faida siku ya kiyama ni laghwi. Je, sisi tunao sifa kama hii? Ni walladhina hum anil laghwi mu'ridhun. Mwenyezi Mungu atuambia sifa ya mumin ni wale ambao kwamba anil laghwi, kila upuzi, mu'ridhun. Bali wewe badala umeambiwa ngao sio si mu'ridhun, wewe haswa wasambaza, washare katika mambo ambayo kwamba hayana umuhimu na wajua hayana umuhimu. Ibrahim bin Adham alipita akamwona mtu yuwazungumza, akamuuliza, wewe fulani, watarajia hayo mazungumzo, watarajia kheri kwa Mwenyezi Mungu? Akanena la. Je, hayo mazungumzo yatakuepushia mabaya kwa Mwenyezi Mungu? Akamwambia la. Akamwambia basi famal faida, ikiwa utakao kuyazungumza huyatarajii thawabu wala hayawezi kuepushia madhambi, faida gani ukae uzungumze tu? Watu wajipangia hisabu. Hasibu kabla an tuhasabu, jikaunti wewe mwenyewe kabla hujakupelekwa kwenda kufanyiwa counting huko. Hili nilifanyalo natija yake ni lipi? Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, ad-dunya mal'unatun mal'unatun ma fiha, dunia imelaaniwa na kimelaaniwa kila kiliomo ndani, illa dhikrullah wa ma wala, ila ambacho kwamba ni utajo wa Mwenyezi Mungu na kila kilofungamana na utajo wa Mwenyezi Mungu ndio kimeepukana na laana. Chochote ambacho kwamba hakifungamani na utajo wa Mwenyezi Mungu kimelaaniwa. Kwa nini kusuhubiana na chenye laana? Kwa nini upende sehemu ambazo kwamba hakutaji Mwenyezi Mungu?
Kwa nini ufurahie wewe kupumba na wakawa wapumbana kawa huwezi na huwezi kukosekana sehemu ambayo kwamba haina ufungamano na Mwenyezi Mungu? Wa alimun wa mutaallim, mwanachuoni anayesomesha na anayesomeshwa, hawa hawana lana. Lakini mambo mengi ambayo kwamba twayafanya ambayo hayakushikamana na Mwenyezi Mungu, hayakukurubishi na Mwenyezi Mungu, usifanye. Sikubali wewe kuitwa muumini ikiwa huna sifa za muumini. Na jililie wewe mwenyewe ukiona kwamba watu wakuita na wewe mwenyewe huna sifa kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio muumini haki. Ikiwa mtu ana sifa kama hizi, na bado sifa ni nyingi, inshallah juma litakalokuja ambalo tunatarajia ndio juma la mwisho, tutazidi kukuelezea ujijue, je, mimi na wewe ni mu'minuna haqa? Tunataka tuwe ni mu'minuna haqa haqa haqa, waumini kikweli kwa namna alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingia katika Qur'ani, ziangalie zile sifa, weka ndiyo kioo. Almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min. Jiangalie wewe, wajiona ndani ya hizo sifa? Wajiona ni wewe uitwalo jina lolote, mnafiki, kafiri, sijui khurafi, sijui nini sijui nini sijui nini sijui nini, hatana na yote yasikughuri, hayakudhuru. Lakini ule wako zile sifa na wewe huna hata moya, watu kuita wali min auliya illa, wewe ni katika wale gharra haulai dinu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.